Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, kwanza nataka swali yako. Lete swali yako ya leo. Karibia hapa ulete swali yako ya leo.
Okay, mi sina swali.
Una swali? Na mimi niko na maswali leo ya kukuuliza.
Lakini
Wewe umesema ni Mkristo, si ndio? Asante. Kwa nini ulikuwa Mkristo? Kwa nini wewe ni Mkristo? Yani unaweza nipatia kama sababu mbili kwa nini wewe ni Mkristo?
Mi ni Mkristo. Nimeoshwa na damu ya Yesu. Namtegemea Yesu. Natarajia kwenda mbinguni.
Naam, umesema wewe ni Mkristo, umeoshwa na damu ya Yesu. Je, kuna mahali kwa Biblia inasema Mkristo ameoshwa na damu ya Yesu? Ili kila unajua ushahidi ni kitu mzuri. Ukienda kotini lazima upatiane evidence. Je, ili kwamba kuna Mkristo, hii video kuna watu wako sehemu mingi sana, labda angependa kuokoka naye aoshwe na damu ya Yesu. Je, kuna mahali anaweza rifaa akasoma ambayo inasema Mkristo ameoshwa na damu ya Yesu? Kitabu gani ili watu wakienda wasome? Because evidence ni kitu mzuri sana.
Hivyo asifu ni kuniambia ongoje. Ati huyo mama si wako na wewe unajua huyo ni mama yako, unaelewa? Kitu yenye unafuu ni unafuu ubiri Islamu hivi Quran sijui nini, ndio nione hii dini ya Kiislamu si mbaya, lakini ukianza kuniambia about my faith sioni kama naweza jibu.
Wewe umeniambia huna swali, hebu shika hapo. Umeniambia huna swali, lakini kuna kitu umeclaim ukasema wewe umeoshwa na damu ya Yesu, lakini nilipokuuliza ukaruka ukasema we ni hubiria Uislamu.
Hubiri pia.
That means maybe mwenye atachukua hiyo point asiichukulie ikiwa nzito, kwa sababu there is no any evidence. Sasa mimi katika Uislamu ile kitu naweza kukuambia wewe kama mwanamke, Uislamu kuna mambo mingi sana imefunza. Kwanza, kitu ya kwanza Uislamu inakueleza hivi. Wacha nikuanzie 3:19 Qur'ani nikuonyeshe. Yaani Uislamu hainanga kupiga kona. Uislamu iko direct. Uislamu inakueleza hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Angalia, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So Uislamu inakuambia hii Uislamu ndio dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. So ni wewe uwe Muislamu. Lakini katika Uislamu hakuna kulazimishwa kuwa mtu Muislamu. Ni kwa hiari yako. Kwa sababu kuwa Muislamu ni kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Na kwa nini uwe Muislamu? Ni kwa sababu sio mimi nayekuambia uwe Muislamu. Anayetaka uwe Muislamu ni Mungu, ndio anasema hivi katika Qur'ani 2:236. Na jana kuna watu walinipromise hapo wakasema watakuja na vitabu hawajafika. Nimekuja mapema na sijui kwa nini watu wanatoa ahadi ambao watimizi. Nikakuja mapema hawajaleta. Kuna mwingine alisema yeye ni mwalimu wa theology, tumemnyima maiki, atakuja leo tumpe, sijamuona hata leo akifika. I don't know why. Angalia, kuwa Muislamu sio mimi nayesema uwe Muislamu. Qur'ani 138, angalia hapa. Manake ndakufunza mengi hapa sana. Angalia, hii ndio Qur'ani. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Kwanza hii Uislamu ambao tunakuambia ni pambo ambalo Mwenyezi Mungu ametupambia sisi. Alilotupambia, kuweni na nyinyi Waislamu. So Mungu anatuambia wanadamu wawe Waislamu. So nikikwambia uwe Muislamu, niko na evidence ambao Mungu ndo anasema tuwe Waislamu. Kuweni na nyinyi Waislamu. Na ni nani aliye mzuri wa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu? Na sisi tunamwabudu yeye tu. Basi, na unafaa umwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, au mshirikishi na chochote. So inafaa umwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Ukienda kufanya ibada unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unanipata eh? Sio kwa ajili ya viumbe wengine. Na unapoenda kufanya ibada kama wewe ni mwanamke, sio kufanya ibada, yani Qur'ani inakuhusia kama, acha kwanza nikupe aya nyingine ndio ujue Uislamu vizuri. Yaani Uislamu haina uzito. Manake umeitisha lazima nikupe, umesema nikufunze Uislamu. Angalia hapa. Inasema hivi. Basi hii ni katika Sura Rum 30:30. Nasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Kwanza hii dini ya Uislamu iko sawa sawa. Haiko kona kona, iko straight.
Unanipata vizuri eh?
Ongoja kwanza sasa.
Ngoja nimalize hii aya alafu nikupe nafasi. Tulieni dada kwanza amesema nimfunze dakika 2, utauliza swali. Unasikia? Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile ambao Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na maumbile ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dini iliyo ya haki. Yaani Uislamu ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. So wewe siwezi kukulaumu kwa sababu Qur'ani inaniambia watu wengi hawajui. So wewe ni mmoja katika wale watu ambao hawajui kama Uislamu dini ya haki, kwa sababu Qur'ani ndio inaniambia, ndio hii, angalia, si imeandika, sio mimi, angalia. Lakini watu wengi hawajui. So a lot of people does not know, hawajui. Nanipata vizuri eh? So ndio kazi yangu kuja kukueleza. So Uislamu ni hivyo. Tunapokuja kwa mwanamke katika Uislamu, Qur'ani inatuambiaje kuhusiana na wewe kama mwanamke hivi? Inakuzungumzia vizuri. Yaani hakuna kitabu ambao kimewaweka wanawake katika daraja yao kama Qur'ani. Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusiana na wewe kama mwanamke. Angalia. Bismillahir Rahmanir Rahim 33:59. Ewe Mtume, waambie wake zako, nasikia, na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Unaona? So Qur'ani inaeleza wanawake wavae vizuri. Kwa nini unavaa vizuri? Angalia inasemaje. Kufanya hivyo kutawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima. Yaani ukivaa vizuri wewe unajulikana kabisa ule ni mwanamke wa heshima, kwa sababu mwanamke labda akitembea kifua iko wazi, vijana wadogo 18 years wanakuchokoza, na labda wewe Mungu amekupa baraka, miaka yako ni 40, so inakuambia uvae vizuri. Unaona eh? So inapatiana ile utaratibu wa maisha ya binadamu namna anavyotakana. Wasiudhiwe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Anayesamehe ni Mungu na anayewarehemu waja wake ni Mwenyezi Mungu. Nanipata vizuri? Na ukiwa Muislamu kuna faida ya kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu kuna faida yake ambayo ni ya kuingia peponi, yani kuingia paradise. So ukiwa Muislamu unaingia paradise baada ya kufanya vitendo vizuri na kufuata yale Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Okay.
So na Uislamu kuna mtume wa mwisho ambaye ndio ametumwa katika mitume wote ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamueleza wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote.
Okay, sasa si umeongea.
Naam. Umeniambia nikufunze katika Uislamu, ndio hiyo
Sasa mi pia ongoja kwanza, mi ndio nitauliza cause mi ndio naongea as a lady, si ndio? Mimi na mwanaume sisi wote kila mtu tuko kiumbe kimoja, si ndio? Kila mtu
Wewe sio kiumbe kimoja na mwanaume. Mwanaume ni kiumbe tofauti na wewe ni kiumbe tofauti, kwa sababu mwanaume yeye habebi mimba, wewe unabeba mimba. Wewe kuna siku zako, tunaitanga siku zako, mwanaume hana hizo siku zake. So wewe na mwanaume sio the same, lakini nyote ni wanadamu, lakini maumbile yenu ni tofauti.
namaanisha sisi wote we are human beings, si ndio?
Oh yeah, ni wanadamu.
Tukikufa tunaenda mbinguni ama ahera, si ndio?
Sisi hatuendi mbinguni. Sisi tunaenda paradise, yani janna.
Haya, jana
Hatuendi mbinguni kwa sababu hizi mbingu zitaondolewa.
hiyo, okay, hiyo jana mwanamke anaenda jana, mwanaume pia anaenda jana, si ndio? Na mbona mi nisiruhusiwe nikuwe sheikh ama my mom ama sijui whatever imam?
Imam, sheikh ama sheikh.
Kwa maana sisi wote tutaenda wapi?
Paradise.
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 Si mimi pia nina right ya kuhubiri watu waende paradise.
Sasa ukuwe sheikh ama
Sasa mbona mnaweza nika
Asante sana. Sisi ngoja kidogo, ameuliza swali. Sisi katika Uislamu mwanamke hajaruhusiwa kuwa mhubiri wa kuhubiria wanaume, lakini anaweza akawa mhubiri akahubiria wanawake peke yake.
Mbona
Kwa nini sasa? Kwa sababu mwanamke namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu na utaratibu wake, amemfanya mwanaume awe ndio kiongozi. Vyenye unaona mwanamke wewe hauwezi kwenda kuoa mwanaume, mwanaume ndio anakuoa. So hizi ni vitu ambao Mungu ameweka na ziko pale. Na ukienda kwa nyumba hauwezi kuwa wewe ndio kiongozi wa ile nyumba mwanaume akiwa. Na ukiona wewe ndio kiongozi wa ile nyumba, ujue ule mwanaume ako ule kwa ile nyumba ni supagege, yani ni sijui tutamuhitaji, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi. Tulia kwanza, hiyo ni Qur'an. Na pia Biblia nayo imekataza wanawake kuhubiri.
Twahubiri sisi.
Goja, Goja kwanza.
Sisi tunahubiri. Ongoja.
Goja ndio nataka.
Ongoja.
Oh, hutaki Biblia.
Nimeenda mpaka kidogo kidogo, nimerejea dakika.
Gani? Ongoja kwanza, ongoja.
Oh, so goja kwanza.
Hata mimi lazima
Lazima niulize hiyo swali
Tulia baba.
ni sisi watu wawili ndio tunaongea.
ndio nilikuwa nimeenda.
Sisi ndio tunaongea, ndio nikakueleza hivi.
Hata utanipatia muda pia.
Pia ndio na muda nakupa.
Nikupatie Biblia kwenye okay, ukisoma Judges chapter 5, eh?
Hiyo swali ndio yenye anasema mimi nasikia
Debora alikuwa mwanamke.
Tulia boss.
naikubali, lakini hiyo swali nikiuliza ukinijibu ndio, mimi nitaenda zangu.
Tulia boss, tulia. Tulia.
Shukran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa goja kwanza. Katika Qur'ani mimi nimekujibu vizuri, nikakwambia wanaume ndio wamefanywa viongozi wa wanawake. Sasa katika Biblia unaniambia pia wanawake ni viongozi wa wanaume.
Ndio alikuwa yeah. Kama ukisoma Judges,
Judges ni kitabu gani? Waamuzi. Waamuzi ngapi?
Waamuzi chapter 5.
Waamuzi ngapi? Waamuzi. Wacha tuangalie kitabu ya Waamuzi. Ndio Judges hiyo, ni kweli. Waamuzi ngapi?
Chapter 5.
5 5 ngapi? 5.
Ndio si umeipita? Ndio.
5 ngapi?
Ngoja kwanzia hiyo story, kwani nyinyi hamnanga
Story gani? Sasa tuanzie ngapi?
chapter 1. Soma hii
5:1. Ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile wakisema, hawa ni kuimba, wanaimba nyimbo.
Okay. Oh, okay, inaanza chapter 4.
Chapter 4.
Verse 4
Chapter 4. Chapter
Chapter 4 verse what?
hiyo tu si ndio hii basi. Debora nabii mkewe, endelea.
Inasema ni 4. Hapa inasema hii ni 4:4 nadhani. 4:4 kitabu cha Waamuzi. Inasema basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Ya, alikuwa mwamuzi, yani mwamuzi ni jaji. Ya, alikuwa jaji.
Yeah, hizo wakati yani alikuwa azale
Sio kiongozi wa dini, alikuwa jaji. Judge.
unani challenge, are you challenging me?
Angalia,
You are challenging me.
sasa kama alikuwa
Anani challenge.
sija kuchallenge. Tulia kijana, kama uko na swali utauliza.
Tujue kama unamchallenge au
Ngoja, sija mchallenge.
Anani challenge.
Inasema hivi.
Hata wewe soma, sikia maandiko.
Ngojeni, hebu tulieni nyinyi wawili, mimi nitakuja kwenu. Wacheni dada amalize. Ametoa hoja na mimi nitatoa, tuone kama mwanamke anakubaliwa kuhubiri. Angalia hii imesemaje. Na basi angalia, mimi nataka tusome namna ile.
Okay, ongoja. Umesema kuongoza.
Nimesema kuhubiri na nimekueleza, ndio umeniuliza kwa nini mwanamke asiwe sheikh, awe anahubiri.
Aya, tena alikuwa nabii wa Mungu.
Tulia, usichanganye dada, usichanganye. Nataka tuende pole pole, usichanganye. Inasema hivi 4:4, basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Yeah.
Ijasema mhubiri.
Okay, nabii.
Ni nabii na ni nabii ni
Umesema nabii.
Nabii si ni mtu wa Mungu.
nani? Ni prophet, is a prophet.
Abraham venye mnamuita ni nabii, ni mtu wa Mungu.
Nabii ni prophet.
Nabii sikiza, ngoja tuko na wewe, nataka nikuelewe vizuri.
Yeah. Nabii anatumikia Mungu.
Nabii ni mtu ambaye anapewa unabii na Mungu.
Yeah.
Sawa eh? So nabii ni mtu anapewa unabii na Mungu. Ila ile kitu tulikuwa twazungumzia
Ni same same.
kabisa.
Kwa maana tuko spiritual harvest.
Sawa. Ngoja kidogo, tumalizane na dada, tulia kidogo, nimalizane na dada. Hebu nisaidie dada, kwa sababu basi mimi nitakuwa nachanganyikiwa, kwa sababu Biblia katika Timotheo inasema hivi, angalia hivi.
Naona. Ile story ya Paulo.
Angalia. Labda ni story ya Paulo, utatuambia kama Paulo labda yeye ndiye amechanganyikiwa ama ni mimi. Angalia, anasema hivi 2:8, wacha tuanze hapa unieleze. Timotheo 2:8. Angalia hapa. Angalia hapa. Anasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Ametaja wanaume, si umeona eh?
Wanaume?
Wasalishe kila mahali. Yaani wawe ndio wanaongoza sala. Ndio imesema wanaume. Haya, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za dhamani.
Unaona? Bali kwa matendo mema kama ipasavyo mwanamke mwenye kukiri uchaji Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi, angalia hapa. Unajua sio mimi nimeandika 12, nataka utege nini?
Ongea tu. Ongea.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Unaona, sio mimi, unajua kama ni mimi, wala kumtawala mwanaume.
Endelea.
Unaona eh? Sio mimi nimeweka, ndio imewekwa Biblia, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa wa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa akaingia katika hali ya kukosa. Unaona eh? So Biblia hapa imesema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume. So labda wewe uniambie hii Biblia hii verse hapa ilikosea, kwa sababu wao ndio wamesema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Nani alisema?
Huu ni Paulo. Sasa labda utuambie Paulo ni muongo katika nini?
Paulo alikuwa mtumishi
Mtumishi wa nani?
wa Mungu. Aya, ngoja.
So maneno yake ni ya kweli.
Unajua Biblia imeandikwa kwa Proverbs, eh? Ukisoma John kwa mwanamke Msamaria, sijui ni chapter gani? Ni John.
Mwanamke alikuwa anatokwa na damu
No, mwenye Yesu alimpata kwa kisima, eh?
kwa kisima akamuokoa.
Yeah. Si alienda akahubiria watu na wakaokoka.
Na kweli alihubiria watu.
Na bado hiyo si ni kuhubiri. Kwani hiyo inaitwaje?
Wala mimi sina shida. Goja kwanza. Nataka tuende pole pole. Unajua nyinyi mnaingilia kabla tujamaliza. Yesu wakati alikuja, Yesu si angekuwa anafanya gender equality.
Yule Myahudi
Alichagua wanafunzi 10 na ngapi?
12.
12.
Wanawake walikuwa wangapi?
Si mmoja. Mmoja.
Eh?
Hakukuwa na mwanamke.
Mmoja. Mmoja.
Oh, so katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na mwanamke mmoja.
Mmoja.
Unajua, angalia dada, kwanza msiletane juu hapa.
Mmoja.
Tulia wewe. Mimi ndio niko na dada. Kwa nini hamtaki nimalizane na dada niende kwa swali ya mwingine? Unajua dada amesema tulia, tulia tumalizane na dada. Mimi nataka nimalizane na dada.
Mary Magdalene.
Ukitaka swali utakuja. Ukitaka swali utakuja.
Muosha Yesu
Angalia, ngoja dada.
Mmoja.
Wewe umesema alikuwa na moja ni mwanamke. Hiyo ni ufunuo mpya, hatujui, tutakuja kuangalia. Haya, angalia dada, dada, angalia.
Ah,
14, angalia, ngoja, usiende huko, usiende kwa hawa, tutakuja nini?
okay. Alikuja akawa
Unajua kwa mfano dada, kwa mfano dada, mimi ningetaka nijue mambo mawili matatu. Sasa wewe kama ni mhubiri kanisani, ndio naona kama wewe ni labda prophetess kanisani wewe, venye nakuona hivyo. Hivi mwanamke akiwa na siku zake anaruhusiwa kwenda katika nyumba ya Mungu?
Haruhusiwi.
Na ngoja ajibu, yeye ndio mwanamke. Mbona ampatii nafasi tumsikize?
Biblia gani?
Ngojeni, unajua mkiintalapu ni kama
No.
Timotheo
sasa kwa nini hamtaki huyu dada arudishe? Yeye ndio dada, wacheni tu arudishe hiyo swali atueleze ili tumpate vizuri, kwa sababu tunataka tujue mwanamke akiwa siku zake katika Ukristo, mnafunzwa anafaa kwenda katika nyumba ya ibada?
Okay, kuna sisi kwa Ukristo kuna old na new.
Nimeuliza simple, unaruhusiwa?
Ongoja sasa. Okay, si ndio naleta si unajua nataka kufafanua njo watu kitambo.
Catholic na Anglican. Catholic, Anglican na
Ongoja
Ngoja kwanza, wewe utakuja.
ongoja tu kidogo, utanisaidia. Kitambo enzi za mababu kina Abraham hakukuwa na hizo vitu yenye mtu anaweza vaa. Sasa mtu unajua mwanamke akienda hivyo ingemchora. So alikuwa anaruhusiwa aende ajifiche mbali na wanaume, lakini saa hizi maisha iko digital.
Unaenda tu.
Nitavaa hiyo na niende nihubiri na utukufu inashuka. Am I right?
Ndio kanisa siku hizi. Haya, angalia hapa dada. Haya. We dada usiende huko, nataka ndio tuende kwa swali ya watu wengine. Angalia dada, nataka ndio tuende kwa swali ya watu wengine.
Hapana, si kuharibu.
Tulia dada, angalia hapa, nisaidie hii. Nisaidie hii Wakorinto 14:34. Wachana na huyu, utakuja kwake kwa swali. Kwanza ako na swali. Angalia hapa, tusaidie nayo na hii. Hii nayo inasema Wakorinto wa kwanza 14:34 inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa. Unaiona eh? Hii imeandikwa vizuri kakauka eh?
Naiona.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Lakini ujue kwanza hii Biblia yako sijaelewa. Kwa maana kuna Biblia, ongoja.
Kuna Mkristo ako na
Unajua
unajua akiona ukweli anasema haiamini.
kuna
Sasa kama kuna Mkristo ako na Biblia, niione hiyo Biblia.
Kunaye?
Iti Korintho, hiyo maneno ya Paulo iko hiyo ni ya Paulo, wa Korintho wa
Okay, kuna Biblia ya Jehovah Witness,
Tulieni.
ya Job.
kuna ya
Hapa hii sio ya Jehovah Witness.
Hapa
Hii sio ya Jehovah Witness.
kuna tofauti kidogo. Sasa hii
Ngoja wacha tumalize basi, alafu utaenda kusoma ya nyumbani.
hapana, ni ya Paulo, waraka wa Paulo. Waraka wa Paulo wa
Haya, ndaingia kwa swali ya mtu mwingine. Hakuna shida nikimaliza kwa inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao angalia, waulize waume zao nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
nyumbani eh.
Au je?
Hiyo ni ukweli, kwa nasema hiyo.
Sasa nikwambie.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni wa Korintho, hiyo ni Paulo.
Aya, tulia dada. Unajua tukiongea na wewe una divert kwa wengine na sitaki niende hivyo. Aya, tulia. Kwanza kuna ngoja dada usiangalie huyo vibaya. Wewe ni mimi ndio tunamalizana. Sikiza. Ukienda
Okay, kwa maana
sasa dada wewe umedivert huko. Acha niende kwa swali ya mtu mwingine. Njoo uulize swali. Wewe ndio ulikuja. Lakini ukiwa nje basi usiongee.
wacha huyu aongee.
Usiongee. Lakini dada ujue ukiwa siku zako haufai kwenda katika nyumba ya Mungu.
Swali yangu nitakuletea ile yako ya 700.
Unafaa ukae mpaka utwahirike. Sawa dada eh? Usiende ukiwa na zile siku zako. Alafu pili, mwanamke hafai kuhubiri pale mbele, na ndio unaona kama wewe ni mhubiri, eh?
Na mimi ni mhubiri. Yeah, mimi
Oh, ndio nilikuwa najua. So wewe ni mhubiri.
ni mhubiri.
Ni wa Korinto 14 14 34 imekataza mwanamke kuhubiri, na ndio unaona kanisa nyingi wamewakataza. Haya. Kuna huyu naye ako na swali amekutangulia, wacha tusikie swali yake alafu tutakuja kwako. So dada, wewe unatetea kwa sababu wewe ni mhubiri. Ndio unatetea, lakini ujue Mungu amekataa. Haya.
Haya, uliza huyu.
Na ningeomba tuwe na utulivu ndio tuende vizuri, kila mtu apate point. Maanake hapa tunataka tupate zile point. Haya. Wanakuita nani brother?
Mi naitwa Benjamin Baraza.
Benjamin Baraza, asante. Swali yako ya leo?
Sina swali bali ni maelezo.
Tunataka swali. Kama uko na swali sawa. Haya, kuja kaka, umesema uko na swali, tunataka swali. Manake dada yeye ni mhubiri ndio ametetea, amesema hata akiwa siku zake anavaa na anaenda, kwa sababu sadaka itapotea. Akiachilia mtu mwingine sadaka itaenda. Kaka, wanakuita nani?
Anaachia ya Mungu, sadaka ni ya Mungu.
Okay, mimi naitwa Obed Cairo.
Kairo, asante sana. Wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Swali ya leo ni gani uko nayo?
Okay, nataka kwanza msome Korani 5, Korani 6 157.
Naam. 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 Qur'ani 6
Yeah, 157.
157, mashaallah.
Yeah.
Qur'ani 6 100,
57.
Qur'ani 6 167 ndio hii hapa.
Yeah. Yeah. Inasemaje?
100 167
157. Korani 6 1. Yeah.
157, si ndio hii?
Yeah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Au mkasema lau tungeliteremshiwa kitabu bila shaka tungelikuwa waongovu zaidi kuliko wao.
Yeah. Yes.
Basi kwa kuleta mtume huyu na kuteremsha Qur'ani zimekufikieni hoja zilizo wazi kutoka kwa Mola wenu na uongovu na rehma pia.
Yes.
Basi ni nani dhalimu mkubwa anayedhulumu nafsi yake kuliko yule anayekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na akajitenga nazo? Tukawalipa wale wanaojitenga na aya zetu adhabu mbaya kabisa kwa sababu ya kule kujitenga kwao. Hiyo ni 57. Tuende 58 ama vipi?
Okay, hebu soma 5 5.
Tano. Hii tumesoma sita.
Hiyo ni 6.
Tusome tano. Tano ngapi?
1 5 hiyo 5 157 pia
Tano tano 150 na ai, tano haijafika 157.
na 7.
Tano, Suratul Maida inafika 120.
Haijafika. Okay, soma hiyo 5 5 basi. Korani 5 5, yeah.
Tano tano. Qurani 5:5, Suratul Maida 5:5 inasema leo mumehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao, na mumehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, ni halali kwenu kuwaoa.
Naam. Naam.
Hapa inazungumzia mambo ya ndoa. Inaendelea ikisema mtakapowapa mahali yao, yani mahali yao ni ile dada amesema apewe kitu fulani, anapewa hiyo, mkafunga nao ndoa bila kufanya uzinzi, maanake zinaa, kwa mwanamke huyo na huyu, wala kuweka wanawake wa kinyumba, yani ukaweka mwanamke kule bila kumuoa, na anayekataa kuamini bila shaka amali zake za kheri zimepotea, na yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa wenye hasara.
Okay, sasa swali langu.
Pointi yako gani? Na
Okay, kulingana na hii Qur'an sijajua labda, okay, sijajua labda kuna venye nilikuwa nimeisoma, sijui
wapi ama ulikuwa umesomaje? Hebu tueleze.
hiyo kifungu kimepotea vipi.
Hakuna shida kama imepotea, tueleze ulikuwa umesomaje.
Okay. Sasa okay, nilikuwa nimesoma hiyo Qur'an 6:157 inasema kuwa Muislamu ni hasara.
Naam. Naam. Naam.
Kuwa Muislamu ni hasara.
Hiyo sijaipata. Kama tungepata, unaweza kuja kesho na ukaja na hiyo Qur'ani ulisoma.
Kuwa Muislamu ni hasara. Hiyo waje niende nitafute.
Lakini watu wengi hapa wanatuahidi na hawakuja. Hata jana kuna mwingine alituahidi atakuja na vitabu na hajaleta. So wewe utaleta mahali inasema ukiwa Muislamu ni hasara.
Naam.
Because ile tuko nayo ni hii.
Kwa sababu venye nilisoma sijajua kidogo.
Angalia, ile tuko nayo ni hii. Ile tuko nayo ni 385. Ukifa kama wewe sio Muislamu ndio hasara. Lakini sio ati ukiwa Muislamu ni hasara.
Ukiwa Muislamu ni hasara.
Angalia, ukiwa Muislamu ni hasara, hiyo tunataka. Angalia yangu iko hapa 385 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, and whoever seek a religion other than Islam, haitakubalika kwake, naye siku ya Kiyama atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Hii ndio tuko nayo. Lakini kama uko na aya ndani ya Qur'ani inasema ukiwa Muislamu uko katika hasara, njoo nayo kesho. Kesho tuko hapa kuanzia saa 10.
Hebu soma Qur'an 5:47. Naam.
5:47.
Kwa hiyo sababu kuna kitu natafuta hapa.
5:47, hii ni mambo ya Injili.
Naam.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Hii ndio 5, Surah Maida 47 ndio hii. Inasema watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi. Inaendelea 48, na tumeteremsha kitabu na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachoshadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe enda ufanye research.
Okay. Okay, fanya hivi. Kwa sababu hiyo imenipotelea.
Ufanye research, haina shida. Fanya research, mimi najua inaweza potea, lakini ukipata tu, yani ukiwa Muislamu ndani ya Qur'an nasema ni hasara.
Lakini okay, ya mwisho sasa, ya mwisho sasa, ya mwisho sasa. Ya mwisho sasa, ya mwisho sasa. Qur'ani 63:2.
63:2.
Naam, hiyo ni swali la mwisho, nione kama itakuja hiyo sasa.
63:2.
Naam.
Sasa kama ulikuwa Muislamu ama nini?
63:2. Mwacheni bana, focus.
Soma huku na usome huku.
Usisome ati Biblia peke yake. Acha watu wanasoma vitabu siku hizi.
Kuna kitu na by the kesho nitakuja.
63 ndio hii.
Naam, inasema vipi?
Suratu Munafikun ndio hii 63. Umesema 63:2 ndio hii.
2. Naam.
Angalia 63:2 inasema, na wamevifanya viapo vyao ndizo ngao zao, kujikinga wanajikinga na kuvipitisha njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika ni mabaya kabisa waliokuwa wakiyafanya. 3 inasema, na hayo ni kuwa waliamini kisha wakakufuru. Kwa hivyo muhuri umepigwa juu ya nyoyo zao, kwa hivyo hawafahamu lolote. Yaani waliamini kisha wakakufuru. Sasa Mungu akapiga muhuri, hawafahamu lolote, kwa sababu waliamini wanakufuru, wakiamini wanakufuru. So sijui aya unazozitafuta, enda uchukue kalamu na karatasi uziandike chini vizuri.
Tutapambana tu.
Alafu ukuje na Qur'ani yako kesho. Tulia kwanza, ukuje na Qur'ani yako kesho ile ambayo umesoma katika hizo aya, uje hapa kuanzia saa 10 inshallah biidhnillah, tuko hapa. Na jana kuna mtu aliniambia yeye ni Budha anakuja na vitabu. Nimegoja mpaka saa hii hajakuja. Na kuna mwingine bado aliniahidingi siku nyingine atakuja na Qur'ani yake inasema Yesu amekufa. Hajakuja mpaka leo. I don't know. Ukiweka ahadi lazima utimize. Katika Uislamu ahadi ni kitu kubwa sana.
Na kusoma Biblia.
Sawa, tuingie kwa Biblia.
Naam.
Haya, nishikie ustazi, nishikie Qur'ani hapa, tuingie kwa Biblia. Biblia nayo natakaje sasa?
Petro ya pili
Petro wa pili ndio uinjike swali yako, alafu tuende kwa swali mengine manake
19 10, naam. Lakini kesho nitakuja.
kesho inshallah, sema inshallah Mungu akitaka.
19 15.
Petro wa kwanza umesema wa pili, si ndio?
19:15 wa pili.
Waraka wa pili wa Petro ngapi?
19:15.
Ai, Petro wa pili haijafika 19, imefika 3. Petro wa pili mimi naijua vizuri, imefika 3, haijafika 19. Hata Biblia yoyote ule mtu ako nayo, Petro wa pili haijafika 19. Haifiki. Kama uko na nini haijafika 14.
Niingie jukwani.
Sawa, wacha tu nijipange nikikuja.
Wacha niingie.
Kutulia, kuna watu walikuwa na maswali hapa wanasema tumewazuia.
Ndio mimi hapa.
Nataka swali, ule ako na swali.
Ndio ni swali
Swali uko nayo? Au una swali?
niko nalo.
Tunataka ijulikane kabisa, hakuna mambo ya kujificha, isisemekane labda hii kamera tunaichukua kwa sababu ya safety ya mambo mengi sana, because unaweza weka mkutano saa hii, kwanza Kenya ndio hivyo, unaweza weka mkutano ukaambiwa ulifunza watu mambo ingine ambayo hayako.
Si mimi hapa.
You have evidence even in the law of court, yani ukienda kwa kotini unatoa evidence yako. Sisi tunafanya hivi na ndio hii kazi yetu, so you have the defense. Haya, uko na swali kaka?
Swali liko hivi.
Liko la kuendelea.
Ngoja tusikie swali alafu uulize swali. Utakuja kesho eh?
Kesho na Korani.
Umejua Petro haijafika huko eh? Na Qur'ani yako utakuja kesho.
Kesho nitakuja na Korani yenyewe.
Inshallah, inshallah. Hapa hakuna nini, ni ushahidi tu ukija. Haya, lete uinjike swali yako tusikie, alafu nakupatia siku kati si nakupa tu.
Kwa nini sitakikane jukwani?
Wanakuita nani? Jukwani lazima ulambe leo. Eh.
Na nimerudi, jina ni lile Benjamin Baraza.
Aha. Naam.
Yeah. Swali langu ni tumejifunza sana kuhusu Biblia na umetufunza kuhusu mitume Paulo. Swali langu, umekuwa umekipea huyu mwanamke direction ya kwamba hawastahili kukanyaga katika dhahabu ama mlango wa kanisa, ile hali wako katika hali yao ya kike. Swali langu ni Paulo sana anaongelea wanawake, lakini vile tunavyoelewa in the Bible Paulo hakuwa na mwanamke. Je, tunaelewana na wewe?
Nakupata, nagojea swali yako iinjike kwa sababu
Okay, ni sawa. Ni sawa. Nilikuwa nataka kama wewe pia unavyofahamu kikuruhani ya kwamba Paulo alikuwa mtume lakini hakuwa na mwanamke.
sisi hatufahamu kama Paulo ni mtume kwa sababu hajatajwa ndani ya Qur'an. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule dada alipouliza swali, ngoja kwanza na ndio nikasema kudandia swali ya mtu ni makosa, kwa sababu yeye alikuja hapa akasema kwanza yeye ni mhubiri, ndio ameniambia. Na akasema ikifika siku ya kuhubiri akiwa siku zake anafunika. Sisi katika Uislamu tumefunzwa mwanamke akiwa siku zake atulie mpaka iishe zile siku zake, hata kuswali asiswali katika siku zake. Ikiisha ile kutoka damu, akitwahirika anarudi katika ibada zake. Hata siku ya Ramadhani mwanamke siku zake zikifika anafungua anakula vizuri sana mpaka zikiisha ndio anaendelea. Na pia mwanamke akizaa kuna ile damu inatoka wakati amezaa, pia wakati hiyo anatulia mpaka asafike. Unapata vizuri eh? So katika Uislamu utaratibu wote huko. Lakini dada yeye ameniambia katika Ukristo yeye anachukua tu kifuniko, akifunika ndio hivyo anaendelea na mahubiri. Lakini nikamuelewa kwa sababu yeye amesema ni mhubiri, labda anachunga pande nyingine labda.
Okay, tunaelewa.
Sasa swali yako haswa ni gani wewe kama wewe? Sitaki tu buy time kwa hiyo, kwa sababu maswali mengi hapa.
No. Tufuate point. Umekuja kunifunza Qur'an na mimi nataka unitoe kwa hiyo Biblia ambayo unajaribu kunitoa ili nielewe.
Wala sikutoi katika Biblia. Hiyo mentality sasa ndio mbaya.
Ili nielewe. Sawa.
Sikutoi kwa Biblia mimi.
Sawa.
Mimi nakueleza haki mahali ilipo.
Sawa.
Naam.
Nataka tuungane na wewe pale ya kwamba hakuna space specific ya kumwabudu Mungu ila kwa roho ya mwanadamu.
Sisi tumepewa hatuwezi elewana hivyo.
Tunaelewana hivyo?
Sisi tumepatiwa sehemu ya kwenda kufanya ibada.
Sio kwa roho ya mtu.
Kwa roho ya mtu unamwabudu Mungu, lakini kuna specific building ambayo Mungu ametupatia. Lete Qur'an. Nirudi kwa Qur'an. Najua hapa tukija sisi huwa tunaenda na ushahidi.
Yes.
24 Mungu ametupa specific praise za kwenda kufanya ibada ambao amesema lazima kutajwe jina lake humo. Taka uzione kabisa, ametupa hizo specifics. Huwezi jifanyia kila kitu unavyotaka, hapana. Kuna utaratibu Mungu ameweka. Mungu anasema Bismillahirrahmanirrahim, 24:36, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani misikiti. So Mungu amespecify sehemu ya watu kwenda kufanyia ibada ambao ni misikiti. Anaendelea kusema humtukuza humo asubuhi na jioni. Ndio unaona Waislamu tunaenda asubuhi na jioni pia tunaenda.
Watu ambao biashara wala kuuza hakuwashughulishi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Yaani ndio unaona Waislamu ukienda hata Isili unapata duka zimefungwa, watu wanaenda kuabudu Mungu kwa sababu anaheshimu Mungu sana, anakimbia kwa msikiti, anajua anaweza fanya ibada hapo, lakini thawabu zake sio sawa na msikiti. Unaona? Na kusimamisha sala na kutoa zaka, wanaiogopa siku ambayo nyoyo zitadaharishwa na macho pia yatadaharishwa. Yaani siku ambao watarudishwa kwa Mola wao, wanaogopa, wanaswali na wanatoa zaka namna Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Ameamrisha.
So Mungu ameamrisha tuende kwa msikiti, tuende tukafanye ibada huko, tunaenda huko. Tunaabudu kwa roho ndiyo, lakini tunaenda kwa msikiti kwa sababu Mungu ameamrisha humo ndio tuende.
Hapo hapo umenijibu vizuri vile nilivyotegemea ya kwamba moyo wa mwanadamu ndio kitu cha dhamana katika nafsi na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Hapo umenijibu. So Qur'ani, msikiti ni mahali pa kukutana, kusali, lakini moyo ndio unayomwabudu nani?
Yeah. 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 Kabisa.
Good.
Na pia na mwili pia una vitendo unafanya, kwa sababu imani bila vitendo imekufa. So katika mwili tunaambiwa katika kuabudu Mungu, acha nikuonyeshe, sije tukaacha mwili pia. Mwili una nini we 22, angalia hapa 77, angalia inasema, enyi mlioamini salini, rukuuni. Rukuu una rukuu na mwili hivi, una rukuu namna hivi. Unaendelea ikisema rukuuni, rukuuni na sujuduni, muna sujudu. Tunapeleka hii paji ya uso mpaka chini pale kwa ardhi hapa hivi. Hapa unapeleka, ukiangalia hapa utaona kuna alama inatokeanga. Hii ni tahadhari, athari ya kusujudu, kwa sababu kila kitu ukiguzisha chini sana inaleta hiyo tahadhari, athari ya kusujudu, kwa sababu ya ile kuguza chini. So katika mwili pia kuna design ambayo Mungu ametuandalia tuwe tukifanya ibada namna hivi, alafu sasa tuna communicate na Mungu. Yeah.
Okay, nimeungana na haya yote ambayo unayasema na kuja polepole. Na ukisoma kitabu ya Genesis kuanzia namba 2, Mungu anaanza kuzungumza na mwanadamu mahali pale, kuweka wazi uwazi wake wa utakatifu na uwazi wake wa kimwanadamu. Funua Biblia ili tusemezane, kwa sababu tunachanganyikiwa kuhusu kumwabudu Mungu katika njia iliyo ya kweli.
Asante. Yeah, na ningependa pia utupe ibada ya Wakristo ni gani, ingekuwa ni mzuri, kwa sababu mimi nimekupa ya Waislamu tuna rukuu na tuna sujudu.
Yeah.
Ya Wakristo ungetupa ni gani pia, ingekuwa very very ingekuwa njia nzuri sana.
Tunaenda
Umesema mbili ngapi?
soma,
Mwanzo
acha tuanze mwanzo,
ngapi ngapi? Ndio tuende haraka haraka, maswali nasikia imejaa huko nyuma.
acha tusome chapter 3, anzia
3 ndio hii.
verse 2, chapter 3.
Verse 2 ndio hii. Verse 2 ndio hii. Mwanamke, wacha tuanze tu moja. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliwawafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, msile matunda ya miti yoyote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Endelea.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni, na nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustanini wakati wa jua kupungua. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Full stop. Simamia tu hapo na uweke signature. Mwanamke uliyenipa ndiye amefanya nikala matunda ya mti huu. Ndugu zangu, tunaelewana? Mwanamke aliyefanya nini? Aliyempa. Adamu hakukubali amemkosea Mungu. Sitaki to judge another person. Hapa katika utakatifu wa Mungu hakuna mwanadamu anafaa kulaimiwa. Mwanadamu baada ya kukosa in the beginning hakukubali ya kwamba Mungu tumekosa. Alisema mwanamke uliye, yani kumaanisha analaumu Mungu kumpea yule mwanamke.
Mwanadada huyo ya.
Tunaelewana? So tusikuja kuongelea kwamba mwanaume ndio kitakatifu katika utakatifu. No. Tunaelewana na ndugu zetu. Baada Adamu kumwambia Mungu ya kwamba wewe huyu mwanamke uliyenipa ndiye amefanya nikule hili tunda, alimwambiaje? Endelea kusoma hapo.
Na ndio tupate pointi yako, maanake sijaipata. Hakuna mtu amesema mwanaume ni mtakatifu.
Hapana, hapana, sija, yani kuna si
Unajua nimesikia umesema mtakatifu, na sisi hatujahubiri hapa ati wanaume ni watakatifu.
no no
Hapana, tumesema Mungu amefanya mwanaume kiongozi wa mwanamke.
no kuna yes kwa nyumba, kwa nyumba.
Vyenye wewe hauolewi na mwanamke, sio kwa nyumba peke yake, kila mahali.
Ehe.
Ndio wewe hauolewi na mwanamke. Hata ukienda kwa jeshi, wanaume ndio wengi. Kwa nini? Inajulikana maumbile yao ni tofauti na wanawake. Unanipata vizuri? Kila mahali, kwa sababu wanaume wana ile nini, Mungu ndiye amewaumba hivyo.
Tunaelewana
Huwezi mlinganisha na mwanamke sehemu yoyote, na hakuna siku watatoshana, kwa sababu mwanamke anabeba mimba, mwanaume habebi.
ni bas good. Yes.
Lakini hatusemi ati mwanaume ni mtakatifu kuliko mwanamke, no.
No, no, no.
Haya, 13 ndio pointi yako sijaipata ni gani? Ndio tukuje kwa swali yako tumalize, tuingie kwa hawa wengine.
Tunakuja
Time inakimbia. 13 inasema Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Ni nini hili ulilolifanya mwanamke? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
sikia, baada Eve kuambiwa kwa nini umefanya hili, yeye alisema nyoka.
Ni nyoka.
Sa alisema ni nyoka. So anamaanisha Mungu alifanya vibaya kuumba nyoka.
Nyoka.
Sikia thawabu ya Mungu sasa. Hebu endelea.
Inasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ehe. Ehe.
Huo utakuwa unakuponda kichwa na wewe unaponda kisigino.
Basi hapo ndugu zangu tuulizane swali. Ile hali mtoto wako tayari amekukosea, unaenda kumwambia mwanangu, wai, kwa nini umefanya hili? Na yule mtoto kugeuza yale makosa kukulaumu wewe mzazi. Unaweza kuwa na hasira ama furaha? Yaani utakuwa na furaha ama hasira?
Uwezi.
Utakuwa na furaha.
Hauta
So after them, hao watu wote baada ya kujibu hivyo, ilibidi Mungu afanye nini?
abadilishe mawazo.
Akasirike. So kuambiwa mwanamke atakuwa, mwanaume atakuwa juu ya mwanamke, hiyo haikuwa inafanya tu eti Mungu after kumuumba alimwamrisha. Sasa ilionekana hawa watu wote katika utakatifu wake hawafanyi nini? Hawafai. Sasa ilibidi akasirike, na baada ya kukasirika ikawafanya akaanza kufanya nini? Kuwaongelesha. Endelea kusoma.
Unajua
Nini mnaulizana?
ndio nimeshangaa kwa sababu sasa
Sababu
Tunakuja.
ameingia kuhubiri. Hebu tusonge hapa, hebu tusonge hapa.
kutoroka. Sikutoroka, ulitoroka ile siku
Ndio tumeke point kiri ya kwanza.
Nakuja.
Ndio nataka tumalize, maanake maswali mengi na muda unakimbia. Kwanza sisi hatuamini Mungu alikasirika. Sisi katika Uislamu hatuna hiyo. Kwa sababu tukisema ati Mungu alikasirika ni kana kwamba Mungu hakujua kuwa Adam watafanya hivi. Tulia kwanza, kulingana na hii ndio nakusomea hii, ndio namalizia.
Umesema uko na Biblia, tunasoma tukienda. Sawa, soma.
So katika hii imani kwanza, mimi Muislamu siwezi amini ati Mungu hakujua kama Adam watakula ile tunda. Sisi katika Uislamu hatuamini hivyo, kwa sababu Mungu anajua miaka milioni itakuwa nini. So kila kitu Mungu alijua, na haiwezekani ati Mungu akuje akasirike. Mtu anayekasirika ni mtu ambaye hakuwa anajua kama unaweza fanya hivyo.
Kama mimi sikuwa najua huyu anaweza enda alale na mke wangu, naweza kasirika. Lakini Mungu anajua miaka milioni kitakuwa nini. So Mungu alikuwa anajua Adamu atafanya hivi, itakuwa hivi na itaenda hivi, itaenda hivi. Mungu anajua miaka milioni 500. Lakini hapa namna ninavyosoma ni kama Mungu alikuwa kwa giza, hakujua kama Adamu atakula ndio akakasirika.
Point. Sikia.
How can you say God ati alikasirika?
Sikia hapo.
Kukasirika ni kwamba hujui.
Sikia, sikia mwenzangu. Hapa tunasemezana na tunasoma. Wewe unasoma Qur'an, mimi nasoma Biblia. Si mimi nasema.
Ndio pointi nimeshangaa hii ya Biblia.
Haya, endelea.
Hivi Mungu hakujua kama Adamu atakula tunda?
Wakati
Akimuumba hata wacha kabla hata Mungu akiumba nyoka, hata kabla Mungu hajaumba nyoka, alikuwa anajua akiumba nyoka ndio atakuja apatiane, alikuwa anajua.
unajua Mungu na mwanadamu ni kitu tofauti.
Ndio nimeuliza, alikuwa anajua
Nimekuambia kwanza tuelewane, Mungu na mwanadamu ni kitu tofauti. Tunaelewana?
kabisa, tunaelewana, alikuwa anajua
Ninataka kukueleza Mungu na mwanadamu ni kitu tofauti. Tuelewane?
kabisa.
Basi mimi mwanadamu nitaact kama mwanadamu.
Sasa Mungu alikuwa anajua kama watakula
So tukianza kuongea hivyo, mimi sina jibu la kukujibu.
hivi. Goja kwanza, goja kwanza. Mungu anajua siku ambayo nitakufa mimi.
Anajua.
Before nijibu, tusitoke kwa topic. Endelea.
Yaani imani yenu, acha nimalize alafu tuende kwa swali lingine.
Endelea.
Malize kwa sababu hapo umenichanganya. Yaani Mungu anajua hata nitazikwa wapi na nitakuliwa na wadudu gani, Mungu anajua. Wewe unacheza. Sasa Mungu atakasirikaje na alikuwa anajua?
Endelea.
Inasema hivi, nami na huyu Mungu atakuwa ako na hasira sana. Na Mungu hafai kuwa na hasira hivi. Akiwa na hasira si atatumaliza Mungu. Inasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na katika uzao wako na uzao wake.
Huyo ni nyoka.
Na
Saa tuelewane, niulize swali. Nyoka na mwanadamu iliwahi elewana? Iliwahi elewana?
kuelewana vipi? Na tunafuga nyoka hapa, ziko misiamu.
Ni wewe unafuga.
Tunaelewana vizuri Nyoka zinafugwa vizuri sana.
Ni wewe unafuga. Ni wewe unafuga.
Ngoja tusidanganyane. Ngoja naongea na huyu. Kama uko na swali utakuja. Kwanza tusidanganyane. Hii wakati mimi naona tunapoteza bure kwa sababu hapa misiamu ukienda unalipa 100, unaingia unaona nyoka ambao wanaozitunza ni watu.
Si bure tunajifunza.
Wengine wanaletwa kwa TV hapa, sijui pande ya nini Taita Taveta ameweka nyoka nyingi sana. Tena anazipa kakuku zinakula na wanaelewana vizuri kwa sababu wale ni wanyama wa mwituni.
Na zile
Unaweza fuga hata simba, mnaelewana. Wanyama ni venye utamtriti akiwa mdogo. Sasa wewe ukituambia ni kama hatujaenda shule, tumeenda shule na tukasoma. Hizi wanyama wa mwituni unaweza ukawafuga kwa njia yoyote, na unaweza hata ukatoa ile sumu na kila kitu, na ukakaa nao mpaka wakakupenda. Hata chui anakuja, mnaishi hapo. Sasa wewe unatufanya tujaenda hata shule.
hapana, si ati nakufanya. Hapa.
Sasa swali haya, swali yako ndio niende kwa swali lingine. Naona maswali ni mingi.
Unaona ndugu yangu, wacha ngojea kwanza.
Nasema ameweka uadui.
Hebu tuweke hivi, tuweke hivi.
Ngojea kwanza.
Aya, naambiwa iko na 15. Hebu ngoja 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 tusikie swali ya huyu. Because umechukua time kubwa.
Tusitoane kwa point.
Ama Wakristo mnasemaje?
Point iko hapa, iko hapa.
Because naona Wakristo wako wengi. Because hujauliza swali.
Kwanza tumalizane na hii kitu. Tumalizane na hii.
Hujaulizi swali. Hakuna point, tumechukua time kubwa. Wakristo ndio wanasema ngoja, ngoja, sawa sawa.
Ni kusemezana.
Aulize swali basi.
Hajauliza, amesema hana swali, anasema ni point. Sasa tutakaa point.
Unajua
Tangu ukuje ilikuwa tu achukue swali yake tuende kwa swali lingine. Ngoja kidogo. Inaweza kuwa ni buying of time because hatujajua swali yako ni gani, ndio tumalize.
Tumpe nafasi aulize swali lake.
Aya, tunampa tena. Tuone kama atauliza swali. Haya, ngoja tusikie swali yako gani?
Aulize swali yake basi.
Mimi point ambayo tu nimesimamia vile nimeingia hapa, nimempata mwanamke akiwa hapa ukimfunza, si ndio?
Swali yako gani?
So kitu ambacho ninataka kueleza point mali pale na adili ya mwanamke na mwanamume, hii kuwekwa hii wazi upana ulitokea wapi?
Sasa alikuwa anataka kujua. Sasa hiyo ndio alikuwa anataka kujua.
Unaona? Na hawa watu wote wanafaa kumwabudu Mungu katika hali gani? Hiyo ndio point.
Sasa tuja kuelewa ili Wakristo wakuelewe hivi. Ngoja tuende kwa point direct. Angalia, unajua hatukuelewi, una take time. Angetuambia hivi, point yangu ni kwamba mwanamke lazima ahubiri akiwa na siku zake, au point yangu ni kwamba mwanamke anaruhusiwa kuhubiria wanaume, ili tuende wepesi, tuende kwa swali lingine. Leo tume take time kumsikiza, tumesoma katika hiyo Mwanzo karibu tumalize, ili tuende specific, kwa sababu kuna makanisa mimi najua hawaruhusu wanawake kuwa viongozi wako hii Kenya. So tuende tuambie pia nyinyi makanisa mmekataa, ambao ni mambo ya kweli, unaona. So ungeenda na point yako direct. Tume take time kubwa, tumesoma Biblia karibu tumalize.
Unajua
So I don't know the point.
kama
Haya.
Kama sisi wote tunaamini Mungu.
Ako wapi? Ako wapi? Wacha basi tusikie swali mbili tu, manake iko na dakika 15 tunaenda msikitini. Kesho kuanzia saa nini? Saa 10 tuko hapa. Leo tumechelewa kidogo, unajua tuna swali na nini. So njoo saa 10 kamili, wewe tugojee kidogo tutakuwa tumefika Jatelo. Tuko hapa inshallah. Lakini swali direct. Huyu naye ana swali, huyu ako na swali hapa, wewe uko na swali, kuna mwingine alikuwa anainua huku. Unajua watu wanataka
Mimi nimeanza, wacha nifungulie huyu
Kuna mwingine amenipita ama?
Uliza.
wewe uliza swali yako alafu tuingie kwa huyu. Iko na dakika 15, si ndio? So tuko iko na 19, tuko na dakika 3 ama 4.
Utanipatia 30 minutes.
30 minutes iwezi.
Kwa sababu unajua juzi tumekuja hapa hata time imenilenga.
Tunaenda kusali. Ni time imeenda imenini. So kuja kesho mapema. Wanakuita nani?
Naitwa Michael kawaida.
Asante. Swali yako ya leo kuwa specific ya moja.
Tunaenda moja kwa moja. Juzi tumekuwa tukiongea na wewe na nashangaa hata Quran hapa inatuita kafiri 62:3. Haya.
Acha tuisome vizuri.
No, tusisome, wacha ni
Ngoja, usiseme Qur'ani inatuita kafiri. Inaita nani kafiri? Kwa sababu hata Biblia inaita watu makafiri.
waliokufuru.
Hii Biblia inaita pia watu makafiri.
Hata hiyo sio swali langu.
Oh, lakini usirushe mawe alafu ukaondoka. Hata Biblia inaita watu makafiri.
Juzi baada ya kusoma Marko 9:7, sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni.
Naam. Naam.
Ukaniambia hiyo haikuwa sauti ya Mungu, ilikuwa mimbi ni ya mtu mwingine. Kwa hivyo Yesu hafai kuwa mwana wa Mungu, ama tusimuite mwana wa Mungu. Nao nataka kuthibitisha. Na siku ingine ukaniambia sisi kama viumbe hatuwahi kumuita Mungu Baba, maana sisi ni viumbe. Kweli?
Na mimi sijakwambia hivyo. Usiniweke maneno kwa mdomo.
Tumekuwa hapa hapa.
Katika Biblia nilikufunza na nikakwambia Biblia Yesu anasema
Sasa nyinyi wote mnaamini Mungu alafu mnapingania neno Mungu.
Goja, goja, goja. Hakuna mtu anapingania Mungu. Labda wewe uko mbali sana. Si kile tunapingania ni kwamba Mungu alizaa. Hatuna Mungu mzazi. Tuna Mungu muumbaji.
Ngoja kidogo.
Wewe sasa una interrupt huyu sasa.
Kama
Nafasi yako tumekupatia hujauliza swali. Sasa tumeingia kwa huyu na dakika pale ni ndogo. Tunataka kwenda.
dakika ni moja.
Nilikueleza hivi, wacha niende uwazi kabisa. Nilikuambia katika Biblia Yesu anafunza 6:9 Marko. Nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Katika Biblia walimuita Mungu Baba, maanake ni cheo kwamba ni kiongozi, kwa sababu yeye ndio anaongoza kila kiumbe.
Kwa hivyo
Ndio nilikufafanulia.
okay.
Ile jina Baba halimaanishi uzazi, lamaanisha la kiongozi, na ndio nikakwambia kuna kiongozi anaitwa Baba wa Taifa na nini, nikakuletea hiyo. Tukija kwa mwana, nilikwambia wewe umetutolea Marko ukasema ni sauti ya Mungu, nikakwambia wapi imeandikwa hii sauti ni ya Mungu na wapi inasema Mungu anaishi mbinguni?
Okay.
That was our question.
No.
So usidivert.
Okay, sisi kama wanadamu tunafaa kumuita Mungu Baba, si ati baba wa mzazi. Tuko na haki ya kujiita wana wa Mungu.
Ndio swali yako.
Ndio swali langu sahihi.
Sisi katika Qur'ani tunamuita Mungu muumbaji, hatumuiti baba kwanza. Unapata vizuri eh? Kwa sababu Mungu sio mzazi, is the creator of heaven and earth na kila kitu kinacho exist. So sisi tunamuita Mungu, hatumuiti hiyo cheo ya baba, kwa sababu hiyo cheo ya baba ni viongozi wengi ndio wanapewa hiyo cheo, lakini sisi hakuna kiongozi anafaa kupewa cheo ya kuitwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa tuko na Baba Mtakatifu ambayo yuko Italy, anamjua vizuri, anaitwa Baba Mtakatifu.
Ndio.
So wakati unasema Baba Mtakatifu, tutakushangaa unamaanisha ule ako Italy ama Mungu, kwa sababu Yesu naye anasema muiteni Mungu Baba. Sasa ukisema tuite Mungu Baba inatuchanganya, kwa sababu kuna watu wengi wamejiita Baba Watakatifu. That's why sisi Waislamu tumestick na Qur'ani, tunaambiwa tumuite Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Naomba tu nijibu kulingana na Biblia na wakati.
Hiyo ndio jina tumepewa. Naam. Yeah. Sisi hatujaruhusiwa sisi. Naam.
Kama viumbe wa Mwenyezi Mungu na vile Biblia ilitufunza tumuite Baba yetu uliye mbinguni, tuko na haki ya kuwasema Mungu ni baba yetu, sio wa kutuzaa, but ni baba yetu kama Mwenyezi Mungu wa kiroho.
Naam.
Tuko na haki.
Sasa kulingana na nyinyi sijaona kama kuna tatizo kubwa, kwa sababu kama ni Biblia imesema, Yesu amesema nanyi salimi ni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. So imepatiana watu katika wale wanafuata Biblia waseme Baba yetu uliye mbinguni.
Okay.
Lakini sisi ile tunakataa ni ile baba ya uzazi. Mungu hajazaa, ni kuumba, ameumba.
Hatumuiti baba mzazi, but okay, nisomee, hebu nisomee Luka 1, Luka Kitabu cha Luka.
Yeah. Sasa tatizo iko wapi hapo? Maana baba ni kiongozi. Moja ngapi?
Nisomee Yohana 14:28.
14:28. Ndio hiyo, najua time ndio imekwisha. Ikifika na 23 uniambie. Imefika? Basi time utakuja kesho.
So
Luka ngapi? Hii ndio ya mwisho.
14.
Yohana 14:28. Yesu anasema kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi.
Hiyo ni Oh, kumbe unajua.
Naijua vizuri.
Okay.
Na nimekuambia Baba ni sifa ambayo imetumika kwa 14:28 itakuwa ni ya mwisho.
14.
Kesho ukuje mapema inshallah.
Nimekuwa hapo mapema, maswali yamekuwa.
Manake hapa tunafunguana akili na watu wanafunguka akili sana.
Haya.
Angalia, inasema mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelinipenda mungelifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Ngoja hapo. Yesu alisema anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hivyo alienda kwa baba yake.
Anasema ameenda kwa Baba.
Anaenda kwa baba yake. Unaona?
Naam.
Kwa baba.
Naam.
So Yesu anaita Mungu baba.
Naam.
Mbona tusimuite baba na sisi?
Sijasema msimuite baba.
Kwa hivyo
Mimi nimekuambia hivi.
swali lingine, mbona Yesu asijiite mwana wa Mungu?
Goja kabla hujauliza swali lingine. Tumalize hiyo ya baba. Goja kabla tumalize hiyo.
Kama anaenda kwa baba, baba atamuita aje Yesu?
Goja.
Atamuita mwana?
Goja. Kama ni hiyo mimi sina shida nayo. Katika Biblia nimekuambia imesema hivyo. Na sio Yesu tu anasema ati Mungu ndio baba yake, hapana. Anasema hivi, angalia 20:17. Ndio tuende kwa nini kwa mosque time nayo ndio. Angalia inasema hivi. Yesu akamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba ya nani?
Kwa baba yangu, baba yenu.
Naye ni unaona eh?
Okay.
So goja kwanza, usiende mbio, usiende mbio, usiende mbio, usiende mbio.
Mungu ni baba. Mungu ni baba.
Goja, goja, goja.
Mungu ni baba.
Usiende mbio, goja, usiende mbio, usiende mbio.
Ngoja. Pole pole. Wakati umeisha.
Nataka wakati ndio inaisha, ndio nataka nini. So Yesu, goja, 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 goja.
Kwa hivyo anaenda kwa baba yake.
Yesu anasema goja kwanza.
Naye baba ataita Yesu nani?
Yesu anasema goja.
Atamuita mwana.
Yesu anasema anaenda kwa baba yake, naye baba yake ndio baba ya nani? Baba yetu.
Ndio baba yetu pia.
Wewe ni mtoto ya Mungu wewe?
Wa kiroho.
Aya, njoo kesho. Njoo kesho.